Shule ya Sekondari Jitegemee JKT iliyopo Dar es Salaam imefanya mahafali ya 39 ya kidato cha 4 kwa mwaka 2023, ambapo wanafunzi idadi 121 wameshiriki katika mahafali hayo ya aina yake. Sherehe hizo zimehudhuriwa na mkurugenzi wa shirika la bima la Zanzibar ndugu Arafat Haji, akimwakilisha rais wa klabu ya soka ya Yanga Mhandisi Hersi Said, ambapo amesema elimu walioipata wanafunzi hao wakaitumie vyema katika mapinduzi ya teknolojia ili kuendana na dhana ya kisasa ya maendeleo kitaifa na kimataifa.
Nawapongeza sana kwa kuweza kufika hapa. Wengi walitamani waweze kufika hapa lakini hawakuweza. Mmefika hapa sio tu kwa bahati, lakini kwa juhudi ambazo mmeziweka kuhakikisha mnafika hapa. Hongereni sana. Safari ndio inaanza. Kidato cha nne ni mwanzo tu wa safari yenu, bado ni ndefu sana, na mhakikishe huko mnapokwenda, kama mwalimu mkuu alivyotueleza kwamba wameweza kufuta zero, basi huko mnapoenda kuanzia hii kidato cha nne munaondosha hata division 4, na mtakaofanikiwa, na nina imani mtafanikiwa wote kuvuka hatua hii, mtavuka na division 1 nyote. Mungu awajalie kila la heri. Tunatakiwa tujikite na tuyapokee yale walimu wetu wanatufundisha ili yaweze kutusaidia katika kufanikiwa katika shughuli zetu za kimaisha. Dunia inaendelea kubadilika, mifumo ya utolewaji wa elimu inaendelea kubadilika, na sisi tutumie haya tunayofundishwa shuleni kuweza kupambana na adui ujinga, umasikini. Adui watatu mnamjua ni nani? Nani? Adui watatu Tanzania ni maradhi. Tukisoma si tunaweza kuwa madaktari pia. Tumeona katika fashion show hapa kuna madaktari pia walipita. Madaktari watatusaidia katika kutibu, kufanya tafiti mbalimbali ili kuweza kupambana na maradhi na kuondoa magonjwa, lakini pia kutujulisha ama kutuonesha ni tiba za aina gani tutumie. Kwa hiyo kupitia elimu tunazozipata hapa zitatusaidia kufuta ujinga, tutakuwa tumepambana na janga la umaskini, lakini tutaweza kuondoa maradhi ili tuwe na jamii ambayo ina afya, jamii ambayo inaweza kuleta maendeleo, na sisi tuweze kusaidiana na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan katika kuleta maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania.
Aidha, amewapongeza walimu kwa jitihada za kuwajengea wanafunzi hao maarifa mapya yatakayokuwa chachu katika ukombozi wa kifikra na weledi wa majukumu mbalimbali katika maisha yao.
Walimu, mnafanya kazi kubwa sana, mnafanya kazi iliyotukuka na mna nafasi ya pekee peponi. Kwa niaba ya uongozi wa Young Africans Sports Club nawapongeza sana kwa kuendelea kujitoa kuhakikisha watoto wetu hawa wanapata elimu iliyo bora, kama mlivyohakikisha mwaka jana kwamba mnafuta sifuri katika shule ya Jitegemee. Ninaamini watoto hawa mmewaandaa mwaka huu kuweza kufuta division 4 pia.
Akizungumzia mahafali hayo, mkuu wa shule Kanali Robert Kesi amesema taaluma iliyotolewa shuleni hapo inagusa katika nyanja mbalimbali za maarifa kwa wanafunzi.
Katika kurasimisha mahafali hayo tumemwalika Rais wa Yanga Engineer Hersi Said ambaye amewakilishwa na makamu wa rais Arafat Ali Haji kuja kuyarasimisha. Na jambo la msingi au mahususi kumwalika yeye kwani tunaangalia wadau mbalimbali katika kupambana na nakisi ya bajeti ya shule na kuweza kuleta maendeleo zaidi, tunaangalia wadau mbalimbali. Kwa hiyo katika mahafali hii tumeona muhimu kumwalika uongozi wa Yanga, hususan kuanzia kwa GSM Gharib Said Mohamed ambaye alikasimu kwa Rais Engineer Hersi Said. Engineer Hersi Said akapata udhuru akawakilishwa na makamu wake. Lakini limekuwa jambo la heri kwa sababu katika kuangalia wadau wa maendeleo pia vile tunaangalia kauli mbiu yetu au moto wa shule ni kwamba ni utoaji wa elimu, utoaji wa taaluma, kujitegemea, utoaji wa taaluma, nidhamu pamoja na kujitegemea. Na katika hilo nyanja ya kujitegemea tuna mambo mbalimbali tunayaangalia zaidi ya taaluma. Kuna ujasiriamali, kuna michezo, kuna utamaduni na kila kitu.
Tuko makundi mengi hapa, lakini na nianze na pengine na walimu. Nitamalizia na wanafunzi wahitimu, lakini walimu niwapongeze kwa kazi kubwa ambayo mmefanya kwa muda wote mpaka mnafikia siku ya leo, mnatuhakikishia kwamba mambo yatakuwa mazuri. Lakini vile vile niwapongeze wazazi wenzangu. Mimi hapa ni mwenyekiti wa bodi, lakini vile vile ni mzazi. Hata ukimuuliza mwalimu mkuu pale na walimu wengine walioko hapa, mimi watoto wangu ambao wamepitia hapa sio chini ya 6. Ukiongea na ndugu zangu wengine wanafika 10. Wote wamehitimu shule hii. Na leo wengine ni walimu wa juu zaidi. Na juzi Alhamisi nilikuwa na mhitimu wa shule hii kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam, anachukua electrical engineering, amefaulu vizuri sana. Kwa hiyo mimi ni mzazi, lakini vile vile mwenyekiti wa bodi. Kwa hiyo nawapongeza wazazi, lakini kuwakumbusha aliyosema hapa mkuu wa shule, tutimize basi wajibu wetu. Wajibu wetu utimize kwa kulipa ada kama hivyo na nani, kusudi hawa walimu nao wakiwa wanafanya kazi zao hali yao iwe juu. Hali haiwezi kuwa juu kama nyumbani kwake hakuna chochote, na chochote tunatoa sisi wazazi.
Mtazamaji, hapa ndo tunafika mwisho wa mahafali haya ya 39 ya kidato cha 4 katika shule ya sekondari ya Jitegemee JKT iliyopo Mgulani JKT, wilaya ya Temeke, jijini Dar es Salaam. Na hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa kipindi kingine. Naitwa Sajini Pomi sana niliyekuletea kipindi hiki sambamba na Koplo Steven Mapunda wa SUMAJKT TV. Endelea kufuatilia vipindi na matukio mbalimbali kupitia SUMAJKT TV pamoja na mitandao mbalimbali ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri.